So dakta mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya Kazi ni Kazi. Mimi ni Fredrick Muoki. Ni juma lingine ambalo Mwenyezi Maulana ametujalia nguvu na akili za kuendelea kutafuta riziki angalau kukidhi mahitaji ya kila siku. Kumbuka kwamba wanasema mtafuta tonge hapumziki. Hiyo ni kauli ambayo imempa hamasa bwana mmoja ambaye amejitosa sana, ni mjasiriamali.
Kwa majina naitwa Douglas Achayo, ni mkazi wa Dagoretti Corner. Hii kazi nilianza baada ya kumaliza kidato cha nne, sababu sikuwa na hela za kunipeleka college, so ndo nika decide kufanya kazi ya mkono, na hivyo nikaamua nilikuwa nataka mechanic, lakini my cousin akani consult mechanic mfanye side ya interior. Akinitoa nyumbani sikuwa na idea, lakini kufika Nairobi akanieleza na nikapata idea na nikaipenda. Kwa saa hii niseme ni miaka 7 nikifanya hii kazi, na ni ujuzi nilitoa kwa mtu mwingine, yani ambapo nilifunza kupitia kwa mtu mwingine na akanifunza kazi nikajua. Kama tumeachana na yeye ni miaka 5 nikijisimamia peke yangu. Sasa ikifika ni kwa gari, sichagui gari, nafanya gari zote, ikuwe ndogo, ikuwe kubwa, ikuwe mpya, ikuwe mzee. Kwa gari utapata nafanya vitu kama nashona viti, seat covers, na deal na floor carpeting, door covers narekebisha, dashboard nafanya, steering wheel naishona permanent, ama ukitaka cover bado nakuwekea, roof lining narekebisha. Hata ukija na gari haina roof lining, naweza kutengenezea permanent roof na tuweke pale ikaikuwa permanent. So hizo design nilizipata, mwenye alinifunza kazi alikuwa na hizo designs, na zingine client alikuwa anakuja naye anakuambia hii design nimepata mahali nataka kunitengenezea kitu kama hii. So unakaa chini uangalie design venye iko na umwambie kama unaweza ama huwezi. Yeah, kutengeneza gari inategemea ni unataka kufanyia. Umejua sasa mteja anaweza kuja anakuambia mimi nataka unifanyie full interior. So full interior kumaanisha anataka kufanya kila kitu pale ndani ya gari. Hiyo itachukua siku 2. Lakini mteja akuja akisema nataka unishone viti na floor maybe na door covers, hiyo ni kitu itachukua siku 1. Juu kazi ni kidogo. Unaona? Lakini akisema full interior, kazi ni mingi. Kama material tu, mteja akishakuja nampea kitu kama hii, hii ni sample. So from here kuna quality tofauti. Kuna rexine, kuna synthetic, kuna leather, kuna cerakotic leather. Yaani ni sample tofauti. Sasa yeye ukishamwambia quality, ajisikie na rexine, atakwambia nataka rexine color ya red. Sasa akishakwambia color red, si unajua ni red. So after ameshachagua hiyo color, unaenda kwa duka, unachukua hiyo material amechukua na hiyo color, unakuja unafanya kazi. Hii kazi iko na changamoto mingi. Saa ingine mteja anaweza kuja upate umeshaelewana, umeanza kazi. Yaani sijui anafika time anafikiria ni kama kuna mahali amemess. Sasa anakuambia kazi umefanya sitaki, nime reject. Ambapo ana reject kazi na ushafanya kazi, umeshachukua kila kitu. Mpaka sometime anaweza reject kazi, time umeshafanya kazi na umelipa paka watu wanakusaidia kazi. Unajua hii kazi huwezi fanya peke yako.
Siku zote tunamweka Mwenyezi Mungu mbele, huku tukiendelea kujituma katika kazi ambayo tunafanya. Kama ulivyoona Bwana Douglas ni mjasiriamali ambaye ametumia ujuzi wake kujitafutia riziki na kuhakikisha kwamba mkono unafika kinywani. Na ni hayo tu kwa sasa katika makala ya juma hili ya Kazi ni Kazi, lakini Bwana Douglas Chibaye anakumbusha kwamba kazi kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Yeah.